Watazamaji, naitwa Mama Kaunty na Mama. Halo. Nimefika kwa hii apartment, mbona sikuoni? Nasema hivi. Yes. Ehe. Hapana. Silikuwa
Wacha kupiga kelele hapa.
ah?
Unapiga kelele hapa kama nani? Hii apartment
Nakupigia niko na mtu mwingine hapa mfupi.
watu wapigangi kelele bo nini?
Watu wapigangi kelele hapa.
Eh.
Kwa nini wapo maandika no noise?
Kuna wanafunzi, unaona pale kwa gate kuna wanafunzi hapo wanasoma saa hii. Kelele tafadhali.
Wagani?
Kwa hizi ma buildings kudanganyi.
Na we ni nani?
Mimi ndio caretaker hapa boss.
Nijua wewe ndio caretaker.
Yeah.
Na caretaker huko mnachukua wase wafupi
Hivyo mimi ndio caretaker hapa, mbona unapiga kelele?
wa
Ulikuwa unakuja wapi kwanza?
kumbavu zangu. Oh, nilikuwa nakuja hapa kwa Walter.
Mhm. Walter.
Walter na sasa sinashangaa kwa wapi, nimeona amefunga. Sasa ndo namuuliza kama ako wapi, sijakosea. Ni
Walter, please Walter aishi hapa. Anaishi another apartment huko.
si hapa.
Mm.
Na salindanganya.
Ah, si hapa.
Na ushago ni wapi? Juu wewe ni kama unakaa ni kama tunaweza ingiana kusaidiana hapa Kenya.
Kwetu ni Siaya.
Siaya, Siaya ni kubwa.
Mm.
Kuna hii Siaya ya Lego,
Siaya Nyandorera.
Nyadorera. Ah, wewe ni Nyadorera.
Mm.
Mimi sasa ni wapo Uranga, ni Ruanga na Ruambwa.
Oranga. Lakini tumenunua shamba hapa Akala.
Akala.
Mm.
Na si ndio hapo umevaa kala.
Eh, sasa hapo ndio kwetu kabisa.
Oh, nimekuona kwa TV.
Mm, ni mimi. Na sasa nikuulize, wewe ni nani kwanza?
Yes. Mimi naitwa Mama County.
Mama County.
Yes, nilikuwa nakuja hapa kwa huu Walter nione kama anaweza nipatia kazi ya kufua alafu ndio nirudi. Lakini nimefika hapa.
Sasa nikuulize, Mama County, hii apartment watu wanakuja kazi asubuhi.
Yes. Aha.
Sasa kama hii watu waingiangi kazi.
Hey.
Kama ni kesho kuja nitakuonesha kwa Walter.
Sasa nikae tu kwa barabara kwa mawe ama niingie tu?
Kwanza namba Walter ni gani hiyo?
Namba Walter kuna yenye alinipatia si kama ni namba ama sio hii? Ni 07.
Hiyo zero, namba Walter ni 0707.
Mama yo, Walter ni mwizi.
Mm.
Unajua hata alikuwa ameniambia nikuja atanipatia basari.
Hapana.
Na alikuwa ameniambia nimletea wasichana watatu wanono wenye anaweza fanya nao ndoa.
Mm. Ah, si hao.
Si hapa kwa Walter.
Namba yake ni 0704 0707.
Hii 0726 yake.
Hiyo si yake.
Mama yo.
Na sasa wewe unatoka wapi?
Yes. Mimi natoka tu hapa Kibera.
Kibera.
Hapa Kibera, hapo unaona hapo kwa reli, mali wana wakigomanga wanabebanga reli wanatupa kando.
Aha.
Sasa hapo ndo mimi ninatoka.
Yeah. Oh, but sasa nani Walter aishi hapa?
Yes. Sasa siwezi pata kazi ya kufua hapa hata kidogo kama Walter yuko.
Umepotea. Ndio nakwambia kama ni kazi ya kufua, wewe enda Kibera, utaniachia namba yako, nitakupea namba yangu.
Yes. Ah ah. Hivyo ndo mnaambianga watu ati go we will call you.
Sasa sikiliza, sikiliza mama Kibera, sikiliza nikwambie mama County.
Yes. Yes.
Mimi sijakwambia ukuje kwangu kazi. Unasikia? Ulikuwa unakuja kwa Walter.
Nakupata.
Unasikia?
Yes, hiyo naye sijakataa.
Ndio nimekuambia mimi ni caretaker kwa hii plot ni zote.
Mungu mmoja sijakataa hiyo. Ehe.
Nita confirm nani anataka kufuliwa kesho, nikupigie simu.
Si ni Walter.
Walter aishi hapa.
Okay, so nipatie mwingine saa hii tu mimi unajua
Hapa ni Roresho na Walter anaishi Kino.
hiyo ni mbaya. Siwezi toka hapa, sina fare hata kurudi. Sasa mimi naomba tu ngoje.
So mpigie simu.
Si ndio hiyo umeniambia sio hiyo.
Sawa basi, ukikaa hapo usipige kelele.
Ah, ah, kelele nani lazima nitapiga. Mshene lazima nitapiga tu.
Mshene sitaki kwa plot.
Ah, ah, caretaker mshene nitapiga.
Watauliza caretaker anafanya kazi gani hapo ukipiga kelele?
Lakini naona hapa mmeng'arisha mpaka kiwanja ni white.
Hisi kila kitu.
Mnang'arisha kila kitu.
Na hata maua imemwagiwa maji.
Maua.
Mm.
Eh, naona.
Mm.
Eh, lakini si unafanya kazi vyema. Unaona wewe inafaa hata saa zingine unaona serikali wanafanya makosa.
Mm.
They need to select you as the CS of environment.
Mm-hmm.
Sijui kama umeangalia kila mahali ni safi.
Unaona hata vumbi mahali kweli?
Sijaona vumbi.
Sasa Walter asipokuja utalala hapa.
Na uko na girlfriend.
Sina.
Hey, nilikuwa nataka kukupatia moja, nikupatie mgani?
Mm-hmm.
Nyako
Nyako sitaki nyako.
atakupea maneno.
Utanipea maneno.
Akodhe
Akodhe sitaki.
demu wa Facebook.
Nitafutie huyo.
Ah, sasa kusema tu kweli, ule ni mwembamba, ni mfupi.
Na sasa ule ni mwembamba kafupi.
Nilikuwa nataka
Mimi ni mrefu mnono. Si unaona tunaingiana?
lakini najua hata wanasemanga wembamba wa reli bali nabeba gari ya moshi, lakini unajua ule amechukuliwa, bwanake ni anaitwa Obina.
Mm. Obina.
Yes.
Hata kama bwana wake ni Obina hakuna shida.
Hey. Na acha nisikupatie, acha nikupatie Pretty Vishi. Hiyo ndio ofa yangu ya mwisho.
Ah, boss, mama account. Pole nisamee. Kama ni huyo sitaki.
Kwani juu iko hivi.
Wacha nikae single. Hiyo iko hivi.
Si baluni natobolonga tu na kisindano na
Ah, hiyo sitaki.
sasa tufanye hivi. Ama wewe ni P Diddy na unaweza kuwa naweza kuchagulia na kumbe wewe ni unapenda wanaume.
Ama
Ah, sipendi wanaume.
so wacha nikufanyie hivi. Vera Sidika?
Sawa, wacha nichukue huyo.
Vera Sidika hapana, ako na nyuma kubwa. Sasa ana huyo hapana.
Na unanichagulia wote na mbona si wewe?
Mimi niko na Simple Boy. Simple Boy ndio huyo ndio best.
Unachukua mwanafanyiwa hesabu kwa kichwa.
Ule anafanyia mathematical.
Eh.
Nimemwambia acha ujinga. Unajua Simple Boy namwambianga huyo anaenda kichwa yake na choro badala ashukwe, badala inaitwaje?
Anyolewe.
Anyolewe. Yeye ameniaibisha.
Alafu juzi nimeona huyu bwana wako mwenyewe Simple Simple Boy.
Oh,
Ameweka Mafi Mafi.
Mafi Muskala. Yes.
Ametoa hiyo ngoma inaitwa Mafi Mafi.
Yes.
Alafu nasikia ameweka dread ya tena ameweka dread.
Hiyo inaitwa artificial dreadlocks.
Sasa
Yes. Ni nywele yenye inaunganishwa na super glue.
Sasa mama kaunty, huyu bwana wako ni celeb, si ndio?
Yes. No, si celeb sana, ni celeb hana pesa, but ni celeb tu, anajulikana kwa jina. Simple Boy ni jina tu.
Sawa, hakuna shida.
Yes.
Na nilisikia akisema mtu kama Diamond akitaka kufanya naye collab nafaa mlipe 250 million. Kwani kusikiliza tu wimbo wake ya Mafi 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 analipisha 250 million?
Ai. Simple Boy amepata 10,000 kweli? Mbona naji upgrade hivi?
Ndio nashindwa. Ndio wewe kama bibi yake uniambie.
Ah, hiyo nitaangalia. Hiyo sitakudanganya.
Haya, kitu kingine ndio unijibu.
Yes. Yes.
Simple Boy ni bibi yako. Akosi pesa ama ni bwana yako?
Ni bwanangu, yes.
Akosi pesa ama si anakosanga pesa?
Anakosa, ndio maana nimekuja hapa kwa fua.
Mbona unatafuta kazi kwa kufua? Mbona usitafute kazi kwa kufua kwa Kibera huko?
Huko hakuna, huko kila mtu ako hustle.
Na sione ufulie demo wa Facebook.
Ule mdomo. Mdomo. Alafu ndachapu hapo na Obinna. Sasa unajua mimi sipendi mshene. Unajua naweza enda pale kufua nijipate kwa weekly show.
Enda ufulie basi Obinna. Toka kwa hii plot kabisa.
Obinna sasa. Sasa utaki nibaki hapa?
Sitaki.
Sasa nitaenda na njia gani?
Njia ile vile ulikuja tu hivi, hata unaweza enda hivi na utoke kwa gate, hata unaweza pitia hapo katikati unaenda kwa gate.
Oh, huku. Oh, sawa, pole, naomba msamaha, sitarudia. Walter akikuja mwambie tu nilikuwa hapa, alafu mambo itakuwa tu sambamba.
Hakuna shida. Chukua namba Walter nikupe namba Walter.
Ilikuwa hiyo.
0707 04 01 82.
Aha. Yes. Sawa sawa. Mungu akubariki.
Pia nawe.
Hii mkono ni mzito.
Ungeleta fujo ningekutandika lakini
Ndo nimeona, ndo maana umeniongelesha juu hii ingenichapa.
kwanza nimesahau. Nimesahau kitu moja.
Yes.
Makeup ulinunua wapi?
Makeup.
Unajua bibi yangu hana makeup.
Hii inaitwa mkorogo.
Mkorogo.
Niko chini ninaenda juu.
Unaweza ni same makeup.
Inaitwa same makeup. The bottom up economy in the Ruto government, bottom up, bottom up.
Unaweza nikorogea uniletee siku gani?
Nitakukorogea. Mimi nakorogeanga watu.
Sawa.
Yes, hata nitakuletea bibi.
Lakini nimeshukuru kuongea na wewe.
Yes.
Next time utafute tunipeleke Obinna.
Sasa nitakutafuta.
Haina shida.
Amen.
Pitia hapo mama account.
Ni huku. Penzi watazamaji, naitwa Mama Kaunty na Mama! Wapenzi watazamaji, naitwa Mama Kaunty. Na kama kawaida mimi nakuanga mama mshenee, mama digital, mama kila kitu. Kuna hii kitu nilikuwa nafikirianga kwa maisha tunaweza ifanya, kama unaweza kuja unafanya food challenging and then after food challenging una post and then unapatia watoto. Sasa sisi, mimi kama Mama Kaunty na MC Popo tulionelea kwamba tunaweza kuwa tunafanya content, tunanunua chakula, yani tunafika bei, and then tukishanunua chakula tuna shoot. Last time tulishoot inaitwa siku ya hii. Siku ya hii ni sukuma na mayai nilimix, na target yetu ilikuwa ni watoto 20. To our surprise tulipatia watoto 50. 50 walikuja kakula siku ya hii ugali na sukuma. So this time hii Saturday pia tukaamua, hii Saturday tukaamua pia tunataka challenge nyingine. Watu wakasema tukuje na pilau. Sasa pilau tukakuja tukanunua pilau 20 kilogram kg. Tumenunua 20 kilogram na nyama kilo 6. Watoto wamekula. Target yetu hii this time tulikuwa tunataka watoto 100. Sasa hivi wako na watoto 200. Last nilikuwa nimefikisha 180, lakini bado kuna line inaendelea hapo. So tunaambia watu sasa kuna hii chakula, wewe maybe kuna mahali unaweza kuwa na 30 bob na 50 bob ama na 100 na unashangaa utasaidia aje? Unatukuta tu. Mimi ukinikuta tunakuja hapa kwa ground tunasema next time maybe tunaweza patiana hata watoto mkate 100. Kila mtoto atoke na mkate 100. Imagine, we can make it. That is tukiamua. Mkate 100 tunapatiana nini, tuna make sure kila Saturday watoto yani wakuwe na time, wakuwe na saa mzuri na siku mzuri. Kuna watoto wengine maybe it has been a while tangu kule pilau na leo amekula. So ama kuna mwingine hajae kula lunch, maybe mamake amemfungia nyumba, yeye ameshinda hapa nje, lakini sasa hapa sisi kama watu hapa Angaza tunakuaccommodate. Sasa sisi tunasema sisi unakuja Tunafanya kila kitu. Hata Jaden ameshiba hapa, na ameshiba, hata tuko na kijana, angalia, huyu ndio mpishi wetu, huyu ni CEO.
Hey, hii ni ya nani?